Mwambie Bwana, unapozuru wengine usinipite mimi na watoto wangu. Mwambie Bwana, usinipite mimi na watoto wangu. Yesu Kristo mtenda miujiza, wewe unayekomboa, hebu shika tumbo lako mama. Biblia inasema Raheli alilia akililia uzao wake, hakuna aliyetaka kumnyamazisha Raheli. Shika tumbo lako mama, na mwanaume shika viuno vyako, kwa sababu watoto wako hawatoki kwenye tumbo, wanatoka kwenye viuno. Mungu wa Israeli nakwenda kuiondoa laana iliyosimama kwenye mlango wa baba yako, ile laana ambayo inalia juu ya watoto wako, ile laana ambayo inalia juu ya vizazi vyako, ile laana ambayo inafunga vizazi vyako, ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumbo lililolaaniwa leo ninalibariki kwa jina la Yesu. Yamkini walikutamkia wakasema watoto wako watakuwa ombaomba. Nafuta maneno yao, nafuta matamko. Tumbo lako limebarikiwa, tumbo lako limebarikiwa. Kila kilichozaliwa kitaitwa kitakatifu, kila kitakachozaliwa na kila kilichozaliwa ambacho kiko hai kitakuwa kitakatifu. Mungu wa neema, ninafuta kila mabaya yaliyotamkwa, kila mabaya yaliyotamkwa. Ngoja niseme hata na wale ambao watatuangalia kwenye mitandao. Mungu, ninaomba kwa ajili ya watu ambao pia watatutazama kwenye mtandao, kwa njia ya mtandao. Ninaomba Bwana, inawezekana wanafuatilia ibada hii popote walipo duniani. Rehema zako juu yao. Ninabariki vizazi vyao, ninabariki uzao, nabariki watoto wao. Barikiwa kwa jina la Yesu. Kila laana ninazivunja kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila mikosi, kila ubaya uliosimama kwenye mlango wa baba yako, ninatamka baraka, ninatamka neema kuanzia sasa. Tumbo lililofungwa lisizae kupitia agano la madhabahu hii lifunguke sasa. Ewe shetani uliyekamata tumbo la mwanamke huyu, right now, kuanzia sasa, kuanzia sasa, inatosha, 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 inatosha. Hata kama kizazi kimeliwa, leo ninachukua katika maabara ya Mungu, ninaingia katika maabara ya Mungu, ninachukua kizazi kipya, ninakupachikia mama. Pokea kizazi, pokea kizazi kisichoharibika, pokea kizazi kwa damu ya Yesu. Ibada hii iwe ufungulivu wa tumbo lako, ukapate watoto wa kike na wa kiume. Ewe shetani uliyekamata watoto kwenye tumbo la mama huyu, kuanzia sasa, kama lilikuwa ni jaribu lake, basi kuanzia sasa ninatamka tamko la kinabii, ninatamka tamko la imani ya kwamba imekwisha, ya kwamba imekwisha, ya kwamba imekwisha. Sasa ni wakati wa kupokea zawadi ya watoto, ni wakati wa kupokea zawadi ya watoto kuanzia sasa. Daudi anasema, tangu nikiwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameacha wala watoto wake kuwa.